Kazi anayoifanya rais wetu ama kazi inayofanywa na serikali yake ya awamu ya tano. Moja nadhani kwa kipindi ambacho mimi nimeona, ukiachana na Mwalimu Nyerere, kuanzia kwa Mheshimiwa Mwinyi alifanya yake mengi mazuri na pia kulikuwa na changamoto. Mheshimiwa Mkapa alifanya yake mengi mazuri na pia kulikuwa na changamoto. Mheshimiwa Kikwete alifanya mambo mengi mazuri na pia kulikuwa na changamoto, na hatimaye serikali ya awamu ya tano. Mimi nimeanza kujipambanua zaidi kwenye serikali ya awamu ya tano, na ni mwanaharakati huru kama ambavyo nimekuwa najiita ama ambavyo najulikana. Mimi ni Mtanzania, nimezaliwa Tanzania, ni raia wa Tanzania. Nimejipambanua hivyo kwa maana ya kumsaidia Mheshimiwa Rais wangu, Mheshimiwa Rais wetu, Mheshimiwa Rais wa mioyo ya Watanzania, hususan wanyonge pamoja na matajiri. Amefanya mengi, amefanya mengi. Moja, kitu kikubwa ambacho Mheshimiwa Rais amekifanya na ambacho kinaingia moja kwa moja kwa watu
Ndio.
ni kuhusiana na swala la pale Muhimbili. Unajua Watanzania wengi wanasahau Muhimbili pale wagonjwa walikuwa wanalala mzungu wa nne.
Sawa.
Mimi wasioni aibu kusema, kwa sababu hata mimi dada yangu alishawahi kulazwa pale, na bahati mbaya Mungu akamchukua pale Muhimbili Mwaisela. Walikuwa wanalala mzungu wa nne wagonjwa kabla ya serikali ya awamu ya tano kuingia na kufanya maboresho na mageuzi makubwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, ikiwemo wodi ya wakina mama wajawazito.
Sawa.
Walikuwa wanalala wanne mpaka watano kwenye kitanda kimoja. Lakini leo ukienda Muhimbili pale utakuta kuna baadhi ya wodi za wagonjwa kama wale wagonjwa waliopata ajali,
Ndio.
kuna kiyoyozi ndani, kitanda ni kimoja. Huduma zinazopatikana Muhimbili kwa sasa ni huduma nzuri na ni kati ya hospitali nzuri sana ambazo zinatoa huduma nzuri kwa wagonjwa. Kwa hiyo Watanzania tusahau kulikuwa na hali mbaya sana kwenye mahospitali yetu. Ukija Dodoma kuna hospitali ya Benjamin Mkapa pale, na hata hospitali ya rufaa ya mkoa tu kuna huduma nzuri. Ukienda Mbeya kuna huduma nzuri. Serikali ya awamu ya tano imehakikisha kwanza ifanyie mageuzi hapo, kwa sababu afya ndio kitu cha kwanza muhimu sana. Afya.
Kweli kabisa.
Wamejenga vituo 300 vipya tangu serikali ingia madarakani. Ninaongea kwa sababu na uhakika ninachokiongea. Vituo 300 vipya vya afya na hospitali za wilaya 67. Ni wonders. Amevunja rekodi rais huyu kwa kujenga hivi vituo. Na hata kwenye upande wa ajira tu. Serikali ilitoa ajira, nakumbuka Mheshimiwa Jafo alitangaza ajira nyingi tu. Lakini moja ya changamoto ambayo amekutana nayo Jafo ni wafanyakazi waliofanya interview ama usaili kupangiwa vituo vya vijijini na kutokwenda. Lakini wakati huo huo wanasema ajira hakuna, watu wanapewa ajira wanakataa kwenda vijijini, wanataka wafanye Dodoma mjini, Dar es Salaam, Arusha mjini, Mbeya mjini, wanakataa kwenda vijijini. Wale maana kuna watu wamekuwa wanapotosha, wanabumba kwamba kwa nini serikali hii inajenga miradi mikubwa inasahau watu kifedha, yani kwa maana watu wawe na fedha mfukoni. Unapojenga njia 8, njia 12 ukarahisisha. Nakumbuka zile njia European Union walikuwa wanatoa fedha, zile njia Watanzania wangekuwa wanalipia. Yani huwezi kupita kwenye ile njia ya Kimara up to Kibaha bila kulipia, ilikuwa wanalipia. Rais ameondoa hiyo. Sasa hivi zinajengwa njia 8 mpaka 12, Watanzania wanatumia zile barabara bure.
Sawa.
Utatoka Kibaha ama Chalinze ama Mkoani, unashuka pale Kibaha, unapanda njia ile ya mwendo kasi, barabara ya mwendo kasi, unakwenda Dar es Salaam, unafanya mambo yako Ya kibiashara, unarejea mkoani ama Pwani ama Kibaha kwa wakati. Maanake ni kwamba utafanya biashara yako, utaingiza fedha, utarudi nyumbani, fedha ile itakusaidia wewe na maisha yako. Sasa hakuna serikali inayomwekea mwananchi fedha mfukoni.
Na kweli, na rais alisema asiyefanya kazi na asile.
Lazima ufanye kazi. Na asira na hiyo inatoka hata kwenye kitabu cha dini, ndugu mwandishi.
Kweli.
Kwenye vitabu vya dini pia imeandikwa, na asiyefanya kazi na asile.
Na
Sasa wakina wale wapinzani wale wanajaribu kupotosha kwamba hali ni mbaya mifukoni, wananchi wana maisha mabaya. Sio kweli. Nenda kwenye baa tu hapa tulipo Dodoma, nenda kwenye baa yoyote kuanzia weekend au sikukuu, vyuma havijakaza. Nimekutolea mfano kwamba nenda siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, nenda baa yoyote ama hoteli yoyote, utakuta chumba kama vyumba mnasema vyuma vimekaza. Ukienda kwenye magesi yamejaa, ukienda kwenye mahoteli yamejaa, ukienda baa watu wanapiga bia kama kawaida. Wewe unasema vyuma vimekaza wapi bwana? Kwa mfano mimi maisha yangu ni yale yale tangu enzi ya Mkapa, baada ya kupata akili kidogo kwa Mkapa mwishoni pale, tuseme enzi ya Kikwete, na mimi maisha yangu ni yale yale, hayajabadilika. Tatizo wanasema vyuma vimekaza kwa sababu fedha zilizokuwa zinapatikana mtaani zilikuwa moja za wauza unga. Ngada, fedha ilikuwa inasambaa mtaani kwa sababu ya wauza unga. Kulikuwa na fedha haramu, kwa maana kulikuwa na utakatishaji mkubwa wa fedha haramu zinawafikia nyinyi, zinawafikia huko.
sawa.
Dada kama wewe hivi umependeza, jamaa kule fedha anakupa tu milioni 2 3 4. Sasa hivi ukiwa na boyfriend wako amekupa sana laki, na hata laki haifiki, labda 50 hata 20. Kuna matumizi mazuri ya fedha kuliko zamani. Kwa hiyo unga, utakatishaji wa fedha, kulikuwa na watu wanauza meno ya tembo, wanaua tembo wanakufa, wanauza, wanakuwa na hela nyingi, na kulikuwa na biashara ya binadamu ilikuwa inafanyika.
Sawa.
Kwa hiyo fedha ikawa nyingi mtaani, lakini ukweli ni kwamba ilikuwa sio fedha halali. Kwa hiyo ndio maana watu wanasema vyuma vilikaza. Lakini nikiacha hizo barabara njia nane, Rais anajenga Stiegler's Gorge, lile bwawa la umeme, kwa maana ya umeme nafuu. Bwawa la umeme. Lile bwawa la umeme, umeme wa maji dunia nzima ndio umeme wa bei nafuu kulinganisha na umeme wa gesi. Ule umeme utauzwa mpaka senti 0.1 senti kama lile bwawa likijengwa. Watanzania watapata umeme kwa bei nafuu kabisa, lakini pia wafanyabiashara wa viwanda watafanya kazi zao bila umeme kukatika. Lakini kuna hii reli ya kati ya kisasa. Bahati nzuri mimi nimekuwa nakutana sana na baadhi ya viongozi wengi. Nimekutana na mkurugenzi wa shirika la reli Tanzania, ndugu yangu Kadogosa, ambaye ni kijana ni kati ya watu wachache wa Tanzania wachache wanaokwenda kuweka rekodi na historia katika nchi yetu, kwa sababu reli ya kisasa inajengwa chini yake.
Kabisa. Oh, sawa kabisa.
Na ile reli, narudi pale pale, kwa nini watu wanasema hela hamna? Itakapomalizika ile reli kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza, mimi bahati nzuri natoka kanda ya Ziwa, kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza ni siku nzima ukienda kwa basi.
Ndio. Kweli.
Kwa treni ya kawaida siku mbili ndio naingia Mwanza. Sasa mimi naenda mbali zaidi, navuka pale Mwanza naenda aidha Ukerewe au Mara. Una mwendo mwingine. Lakini hii reli itakapoisha nitatoka masaa 5 niko Mwanza.
Oh,
Nikiongeza masaa mawili mengine niko nyumbani.
unaweza kurudi.
Ninafanya shughuli zangu Mara ama Ukerewe, narudi Dar es Salaam siku hiyo hiyo. Kwa hiyo hiyo ndo faida ya ile reli ya kisasa ya kati, na ni reli pekee ambayo ni gharama nafuu kulinganisha na ile ya Kenya.
Ah, wana sawa kabisa.
Ni reli ya gharama nafuu. Sasa watu watatoka Dodoma na mchicha, analima mchicha Dodoma, anakwenda Dar es Salaam, anauza mchicha wake pale Kariakoo, anageuka Dodoma. Kuna watu watapeleka samaki Ziwa Victoria, kuna biashara nyingi sana ya samaki, hususan Sato.
Sawa.
Atatoka na samaki wake Sato, Furu, Kambale, analeta Dodoma ama Shinyanga ama Singida ama Dar es Salaam ama Morogoro, anashusha, anafanya biashara zake, anarudi Mwanza.
Oh,
Na kumbuka kutakuwa na junction pale ya pale Tabora. Ukipita Tabora pale, manake utakwenda Kigoma kwa urahisi.
Kwa hiyo ni rahisi kutoka Dar ukashuka Tabora ukaenda Kigoma, kwa sababu watu wa Kigoma pia ni wafanyabiashara sana, na kutakuwa na urahisi wa wafanyabiashara wanaotumia ziwa Tanganyika kutoka pale Kigoma kuleta biashara zao Tabora, ikaingia kwenye treni ya kasi, ikaenda Mwanza, ikaenda Dar es Salaam, ikaja Dodoma, ikasambaa. Kwa hiyo hiyo ndo faida ya kuwa na reli ya kisasa. Na Watanzania walioko nje ya nchi wanajua hivi, wanaona namna ambavyo nchi za wenzetu Ulaya wanavyoishi na treni za kasi. Kwa hiyo ni miradi mitatu mikubwa ambayo ikiisha Tanzania tutapiga hatua kubwa. Sasa wale wapinzani wake wanajua kwamba Rais Magufuli akimaliza hii atavunja rekodi na ataingia kwenye historia, kwa sababu hii reli ni miaka 100, Stiegler's Gorge ni miaka 100, njia nane ni miaka 100, maana yake wanakuja kufanya matengenezo mengine. Kwa hiyo atavunja rekodi. Elimu bure msingi hadi kidato cha 4. Watoto wa maskini walikuwa wasomi. Baada ya kutangaza elimu bure, sasa hivi shule zimefurika, na kama ambavyo unasikia wanafunzi wengi wamekwenda sekondari kwa sababu watoto wa maskini wengi walikuwa wasomi, lakini kitendo cha Rais Magufuli kuweka elimu bure kwa kupitia ilani ya CCM, watoto wameongezeka, wamekuwa wengi. Sasa wanakutana na changamoto ya kuongeza madarasa, lakini kuna watu wanakejeli kwamba unajengaje reli ya kisasa ama unanunua ndege unaacha kujenga madarasa.
Darasa.
Watu ni wapumbavu sana, mimi wanawatukana. Kwani wakati wa Nyerere nani madarasa yalikuwa yanatosha? Wakati wa Mwinyi madarasa yalikuwa yanatosha? Wakati wa Mkapa madarasa yalikuwa yanatosha? Wakati wa Kikwete madarasa yalikuwa yanatosha? Tena wamshukuru Rais Magufuli amepunguza asilimia karibu 90 ya usumbufu wa madarasa shule za msingi. Watoto wetu hakuna mtoto anayekaa chini sasa hivi. Ni serikali ya kwanza watoto wote wanakaa kwenye madawati. Serikali ya kwanza watoto wanakaa kwenye madawati. Wagonjwa wanalala mpaka kuna viyoyozi humo ndani hospitalini. Wagonjwa hawalali tena mzungu wa nne.